Suala liloulizwa hapa, mtu amefiliwa na mzazi wake na mali aliyokuwa nayo mzazi wake ni haramu, ni ya haramu. Majibu tutarudi kule kule. Haramu ziko aina ngapi? Haramu kwa biashara alofanya ya haramu, haramu kwa yale mali aliyajepa mahala. Jibu ni yale yale. Ikiwa ni haramu mali aliyoyafanya, biashara aliyokuwa akifanya ni haramu, nyinyi kurithi mwastahiki, nyinyi kurithi mwastahiki. Na ni nyinyi sasa mumsikitikie mzazi wenu. Nena shauri yake atapambana naye mwenyewe, shauri yake si yeye ona hasara, hasara hayo, hasara ya mali wa namna hiyo. Uliyatuma peke yako, wayatumiao wengine, na utakao kwenda kuulizwa. Kuna bwana mmoja alikinena, mwenye mali hupatikana na misiba miwili ambayo hapatikani kabla yake, kabla ya hiyo hajawahi kupatikana, kwamba yeye huyata mali yote. Yale mali yako utayata yote, ukifa kuna mingine utakwenda nayo.
Amal peke yake.
Sasa ameata mali yote na atakwenda yeye kuulizwa na mali yote. Angalau ya Rabbi, milioni 30 mmeziata zote, huniuliza mimi? Si mimi nilotumia milioni 30 nilofungua disco, si mimi. Mwambia, lakini aloziata hizo mpaka zikafunguliwa disco nani? Wewe. Wana subhanallah. Subhanallah. Wana tatizo. Tatizo kubwa. Ndio Harun Rashidi alipokuwa hufa alimuita kamanda wa jeshi. Kabla yani alikuwa kwenye maradhi ya kufa, akamuita kamanda wa jeshi akamwambia, bwana, mimi nina maombi matatu. Nataka na maombi matatu nataka unifanyie. Akamwambia maombi gani? Akamwambia ombi la kwanza, mimi nataka nikifa tusi yangu isibebwe ile na madaktari, tena wavae nguo za madaktari, hakuna mtu mwingine kubeba tusi yangu. Wabebe tusi watu gani? Madaktari peke yake. La kwanza hilo. La pili, nataka ile tusi yangu ipite mahala senti ziwe zimetawanywa tini, wale madaktari wewe hutembea yula nini ya senti. La tatu, nataka mkono mmoja uwe uko wazi umetolewa nje kwenye tusi namna hii. Sasa ule kamanda wa jeshi wa yule kamanda akiombewa na mkubwa, kila ambiwalo aseme yes sir, si ndio? Au yes afande, si wana wanavyoona na wao. Basi akafa Harun Rashidi, wakaitwa madaktari. Sasa ule bwana akamuuliza, ule askari akamuuliza ule kamanda, hanipe na mimi kuna siri gani ya haya mambo matatu? Akamwambia, ama kukwambia kwamba mimi tusi yangu isibebwe ile madaktari, watu wapate kuyua kwamba uhai uko kwenye mikono ya nani? Hauko kwenye mikono ya madaktari. Angaliani leo hawa wote madaktari kama walikuwa wanaweza kunibakisha mimi hai wangenibakisha. Kwa hiyo wewe tegemeo lako lisiwe kwa madaktari, liwe kwa nani? Maana yake hiyo kuna mtu kwambia mimi bwana mimi na daktari mzuri. Leo daktari mzuri henda yeye, au sio? Kwani hamuyaona madaktari na wao wakafa? Tena wakafa kwa ukasikia maajabu maajabu. Hakuna maajabu maajabu, hakuna kufa kwa ajabu ajabu. Sawa? La kwanza hili. La pili, mimi nataka pesa zitandazwe, wale maskari wazikanyage kanyage,
Pale nampa pesa sasa hivi.
ili watu waone kwamba hizi pesa si kitu cha thamani, si kitu mtu afaa kukiweka yula nini? Yula kitwa.
Msizameni pesa. Haramu pesa hazifai.
Yula kitwa. Hizi pesa za stahiki ziweko chini ya nini? Ya miguu. Sawa? Si kitu cha thamani.
Hazina thamani hizi jamaa. Hazina kitu.
Boss, tafadhali.
Hazina thamani.
Ya tatu nilipomwambia we kesho darasani TSS tafadhali.
Mimi nataka kuuliza swali ndugu zangu.
Haya, tutakata yote, uliza lako. Uliza bila spika.
Asa.
Lakini uende zako ukimaliza.
Asa.
Haya.
Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Niuliza mimi, usiulize hao, niuliza mimi.
Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa salamu. Wa alaikum salam.
Mimi nataka kupiga marufuku marungi na Mungu kama Mombasa.
Mungu akuwafikie. Haya.
Na sasa ndaza kwa jo, county governor sasa hivi.
Sawa. Na mimi nitakuwafiki. Haya, bismillah.
Utani support, nipe mkono.
Haya.
Takbir. Takbir. Tosha.
Haya, asante. Sasa la tatu akamwambia, Mkono nitaka unitoe nde wazi, watu wapate kujua kwamba mimi nilikuya duniani mkono bila kitu na nimeondoka duniani sikuweza hata kutukua shilingi moja. Umeona? Mimi nataka watu waedheke. Mimi senti zote nilonazo, benki zote, lakini nimetoka mkono mtupu, hauna chochote. Kwa hiyo mali yote nimeacha wapi? Nyuma yangu. Wewe ukiambiwa kufuturisha mtu huwezi. Wewe mtu akikuomba shilingi 100 huwezi kumpa, hucha. Haya, utakwenda nayo uanze kutolea. Ule mwalimu muuliza mwanawe, mwanangu, ushawahi kuona sanda na mifuko? Akamwambia la. Maana yake kwamba ukifa huna kitu utakachokufanya nini? Kukitukua.
Niko na mwisho.
Huna kitu ambacho kwamba utakachokitukua.
Masalama ustadh.
Asante. Haya, kesho nenda TSS darasani.
Hapa ya wana masajida lillahi wala tad'u ma'a Allahi.
Haya. Swala lingine. Kwa hiyo mali ya haramu amekufa akayawata, kurithiwa yatafanya nini? Zijana wakiamua kufanya wema ni zijana, wakaona babetu haya amefanya mali ni ya haramu, basi asenti tuzisaidie, tuwatolee, tufanye mambo ya kheri. Zijana wakiamua kula magoma, nena shauri yake, atakwenda kuulizwa yeye, atajipanga yeye, basi atajipanga yeye. Sasa uovu na yale mali ulioyawata wale walioatiwa iwe ndio sababu ya kukatana. Manake wengi watetao siku hizi uteta kwa mali ya nini? Ya mirathi, au sio? Mpaka mimi mwani nimuuliza, naambia ustadhi, lakini ametunyima haki yetu ya mirathi. Kamwambia hiyo haki ya mirathi maana kwa mpaka ni yenu kwa ajili ya nini? Ah, baba ntuatia. Oh, babako uko ameondoka, na wewe mwatie basi. Kiwa babako aliondoka akakuatia, na wewe maana yake utafanya nini? Usikate undugu kwa ajili ya mali. Tupo sana hapa? Naam.